Moja nayo karibu katika Swali Moja tukiwa na Mejja ambaye yeye mwenyewe kama Mejja ameweza kutoa wimbo mpya unaojulikana kama Mi Nayo Uulizie, na pia vile vile kama The Council wameweza kutoa kibao unajulikana kama Moto wa Kuotea Mbali, wameweza kumshirikisha anayejulikana kama Nameless. Sasa ukiangalia katika kitambulisho chako ni Mejja alafu kuna Hadija. Baba vipi?
Na nikienda kila mahali baadhi ya watu huniuliza mbona unasema Hadija, kwa sababu nikiambia mtu namwambia jina langu ni Mejja Neheme Hadija, kwa sababu mamangu ananilea, kwa sababu kwangu yeye ndio babangu yani.
Kwa baba yako lakini wamjua?
Aliaga, lakini siwezi sema alikuwa kwa maisha yangu ile, hata siku, kwa akili yangu na hata memory zangu na niko mdogo sana.
Naam, tuje katika swali moja la msingi ambalo wanauliza. Nimeenda roadshow na wasanii wengi sana ambao umefanya nao kazi miaka ya nyuma kabla huja The Council na wengineo. Wanasema Mejja ni mwimbaji mzuri, lakini Mejja hujui kuzungumza na wanawake, ni ukweli?
Mbona?
Maanake waliniambia na ujanja wake mwambie akutaje girlfriend mmoja hana, lakini aende mahali aangukie, kesho story imeisha, aende mahali aangukie story. Ni ngumu kwa kweli. Tuweza kusaidia, wajua sisi ni wote ni wanaume bwana.
Zi, mi niko na girlfriend manze, niko na shore. Alafu sasa sijui alikuwa anamaanishaje na nilikuambia, lakini mimi anyway, mimi ni yule mtu wa naweza sema unajua mupenda kuheshimu kazi ya mtu yani, unaona. Sasa maybe nikienda na maartist wengine mali kuna shore yani, mi kama ni ndamrespect vile huko, unaona. Sasa ni uoga, unaona. Alafu pia yani unajua mimi niliingia ngoma kwa sababu napenda passion ya ngoma, si kwa sababu ya mashore. Na pia niko pia unajua ukiwa artist yani, ukiwa young kuna hoga ile excitement, unajua. Sasa hiyo stage excitement ishapita yani, sasa ni more of wataka tu kuwa stable yani, unataka manza atakuelewa. Alafu ukishapata manza anakuelewa, unajua ni ngumu. Hii biashara ya ngoma lazima uko na sana.
Naam. Huyu msichana ambaye umekuwa naye kwa muda gani?
Sasa kitu fani baadhi ya watu watashtuka, nimekuwa naye kwa miaka kaa 5.
5.
Lakini ilikuwa ma on and off. Kwa sababu pia tulizana tukiwa young, unaona.
Naam.
Sasa tulikuwa na hizo, unajua mkiwa young mko na ujinga, kusolve, amjui kusolve problem, mna solve kama wajinga.
Shida tu. Nataka uangalie ile kamera uniambie. Kwa miaka 5 Mejja, haujawahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke mwingine isipokuwa huyu girlfriend wako?
Na ile utoto, unacheki. Lakini inafikaga age fulani unaanza kuona ni utoto ulikuwa ukifanya, unaona. Alafu sasa tuliko the same age yani, unaona. Kama sasa naweza tell from last year. Enyewe tumeanza kuwa serious from last year. Mejja ni moto wa kuotea mbale, mbale, moto wa kuotea mbale. QTV ni moto wa kuotea mbale, mbale, moto wa kuotea mbale. Rashid ni moto wa kuotea mbale, mbale, moto wa kuotea mbale. The Council ni moto wa kuotea mbale, mbale. Ni aje jamaa, uni Mejja aka Rutagarama aka Abakurama aka Mjukuu wa Majengo aka Okwonkwo aka mtoto wa Hadija. Mzee, unasikia QTV, unaona QTV na mtu wangu Rashid, usitoke hapo baadaye. Poa mzee, morale.